E bana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Selphix Media? Kama mnavyoona leo hii tuko Machinga na kubwa zaidi tumewatembelea kina dada warembo, lakini kubwa zaidi mada inasema hivi, je, unaweza ukatembea na ex wa rafiki yako? Maana sasa hivi imekuwa kama fashion, wakina dada wengi, washikaji wengi wanatembea na maex wa marafiki zako. Yaani mtu unajua kabisa huyu alikuwa rafiki yangu, lakini wewe mwenyewe unaenda unajiweka. Tutapata maoni ya kina dada wanasemaje, kwa sababu sasa hivi imekuwa kama fashion. E bana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Mwaka.
Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Michael.
Elizabeth nani? Michael. Hongera sana. Una jina zuri, jina la baba yako pia ni zuri. Unajua Michael ni mtu fulani maarufu sana.
Yeah.
Au sio? Unajishughulisha na nini hapa Machinga, Eliza?
Ususi.
Ususi. Unasuka nywele zote?
Yeah.
Kote unasuka?
Ah, sio kodi.
Nilikuwa nahitaji kujua kama unasuka kote, maana kuna wateja wanahitaji kusukwa ila wanahitaji wafuatwe.
Ah.
Zipo huduma hizo za kuwafuata wateja?
Yeah, ipo.
Au sio?
Eh, sababu mteja ni mfalme, unamfuata popote.
Sasa kwa hata mimi nikihitaji unifuate, au sio?
Sawa, hamna shida.
Eh bana, wateja wote ni wafalme, nimependa sana ile neno. Lizi, kumekuwa sasa hivi kuna mtindo ama ni fashion, wadada wengi ama vijana wengi wamekuwa wana date na ma ex wa marafiki zao. Yaani wewe unajua kabisa huyu alikuwa ni shemeji yangu, ila wameachana na rafiki yangu, na wewe unaenda unajiweka mule mule. Hii imekaaje? Au ishawahi kutokea?
Hii hapa inatokea hivi. Kwa mfano una best yako kama hivyo, alafu huyo best yako ana ndo kama hivyo ana boyfriend wake, sawa?
Yeah.
Mimi kama rafiki yangu yule, isitoshe nilikuwa na mkubali yule nanili mpenzi wa nani, rafiki yangu.
Msela.
Kwa hiyo kama mimi hapa kwa mfano naweza nikamwekea vikwazo aachane naye, aachane na huyu boyfriend wake ili niwe naye mimi, au inawezekana tu akawa ameachana na nani na huyo boyfriend wake, baada hapo nikapata chance nikawa naye.
Kwa hiyo ile ni nafasi, yani unaitumia kama nafasi.
Yeah, kama chance maana kwa sababu si nilikuwa namtaka tangia nini, tangia mwanzo.
Kwa hiyo unaweza kudate na ex wa rafiki yako. Eh bana, Lizi ukimwangalia ni mjanja mjanja sana.
Hiyo
Wewe ni mjanja mjanja. Wewe hujawahi kudate na ex wa rafiki yako? Really? Yani hapa sasa naongea ukweli ukweli.
hapana, sijawahi,
Je, ushawahi kumtamani ex wa rafiki yako?
sijawahi.
Unawaambiaje sasa mademu ambao wao kazi yao wanasubiria rafiki yake kaachwa, yeye anaenda anajiweka?
Hapo sasa kama ni kwa mfano hivyo, rudia.
Yaani unawaambiaje wakina dada ambao wao kazi yao ni kama wanavizia, yani wewe msela akikuacha yeye anashakuwa king'ang'a, unawaambia nini? Yani kwamba wao kazi zao ni kudate na maex wa marafiki zao, sana sana wenye fedha, unawaambiaje? Au waendelee ama waache?
Waache,
Sio waendelee. Kuna msemo wenu mnasema mume wa mtu mtamu.
mimi sijui hiyo.
Kweli?
Yeah.
Uje kutembea na mume wa mtu?
Ah, mimi sijawahi kutembea na mume wa mtu, mimi sijaolewa.
Umeolewa? Eh bana, tumwangalie vizuri yule. Yaani ni mzuri ila anachosema mimi nakuwa ni muongo, unaniambia hapana, kama Liza shai kudate bana na ex wa rafiki yake.
You know, hapana, sijawahi.
Kweli?
Yeah, mimi sijawahi. Sijawahi date na
Una mchumba?
boyfriend.
Watu wanakuona, dunia inakuona. Kuna watu wapo single wako Katoro huko. Sijui unaelewa Geita huko. Wewe hutaki kuwa Mona Lisa Geita?
Sina boyfriend.
Una boyfriend? Eh bana, katika swali ambalo mimi mwenyewe limenikosha na nimefurahia, mtoto mzuri nimemuuliza vipi jimbo, kaniambia jimbo lipo wazi kwa wale wanangu wa Geita, Katoro. Sasa hivi Dodoma yenyewe kuna maua. Neno moja la mwisho unawaambia nini wateja ambao unatamani wafike maeneo haya ila hapa juu? Unawaambiaje na unawaelekezaje na kwa njia rahisi ni ipi ili wao wafike hapa?
Hapa tunapatikana Machinga Complex.
Okay. Maana mtazamaji wetu wa Selphix Media bado tuko Machinga Complex, lakini kubwa zaidi mada inasema hivi, ni kwa nini sasa hivi wadada wengi ama vijana wengi wanapenda kudate na maex wa marafiki zao? Yaani unajua kabisa huyu alikuwa mtu wa rafiki yangu, baada ya kuachana unakuwa king'ang'a sasa wewe. E bana, mambo vipi dada?
Poa.
Kama kawa, naomba hiyo soda uiweke pembeni kwa sababu tunatangaza kampuni ambayo hata sisi wenyewe tulipi. Sijui unanielewa. Mambo kama kawa, kwa majina wanakuita nani?
Poa. Naitwa Aika.
Aika.
Eh?
Na rili iko wapi?
Eh?
Na rili iko wapi? Maana ukimwona Aika basi na rili iko pembeni.
Nani? Ayu.
Nari.
Nahreel. Najua nimekuaje sana. Ungekuwa ungekuwa unafuatilia muziki. Bana mtazamaji wetu, Nahreel na Aika ni couple ambayo inafanya vizuri sana kibongo bongo, wale wasanii ambao ni wakubwa kwa Tanzania, lakini hapa niko na Aika, Nahreel sijamuona. Bana Aika, ni kwa nini sasa hivi wadada wengi ama vijana wengi wanapenda sana kudate na ma ex wa marafiki zao?
Inategemeana. Unaweza kukuta ex wa rafiki yako ana hela afu kupiga na kutaka.
Wewe unaweza kudate na ex wa rafiki yako?
Iko wazi.
Bana, namuuliza mara ya pili, unaweza kudate na ex wa rafiki yako?
Ndio.
Namuuliza mara ya tatu, unaweza kudate na ex wa rafiki yako?
Ndio.
Eliza, usimwamini huyo. Kwa nini unaweza kudate na ex wa rafiki yako?
Na nikiwa na boyfriend simshirikishe.
Inategemeana.
Inategemea na nini, wakati unajua kabisa huyu ashaye kutoka na Eliza, alafu na wewe unaenda unajiweka.
Hata sikamwacha, kila mtu ana play part yake.
Wewe mpaka huyu si rafiki yako, mpaka kamwacha, unajua kuna kitu gani ambacho kimemkuta.
Haijalishi. Hata yeye mwenyewe labda akashindwa, mimi nitaweza.
Bana, huyu Aika ni wa moto. Sasa unawaambia nini watu ambao wanaogopa kudate na ma ex wa marafiki zao?
Itakuwa hawana akili.
Wewe umeolewa?
Na mimi? Hapana, sijaolewa.
Una mchumba?
Sina.
Bana, humu ndani wote kamkataa huko ulipo mwenetu, kwa wote ulipo. Aika akasema yupo single. Na mimi nikiondoka hapa naondoka na Aika. Ushai kutoka na ex wa rafiki yako? Bila shaka.
Na mimi hapa.
Ilikuwaje? Mtupe story kidogo, ilikuwaje? Ilikuwaje?
Na alinipenda sana kuliko hata aliyekuwa na date naye mwanzo.
Ulimpa nini?
Nilimpa vitu ambavyo akampa yule demu wake.
Oya, okay. Okay bana, huyu mimi sitaki kumhoji sana kwa sababu kashakwambia anaweza akatembea na ex wa rafiki yake na ashai kufanya hivyo na alipendwa kuliko rafiki yake alivyopendwa. Neno moja la mwisho, unawaambia nini watu ambao wanaogopa kudate na ma ex wa rafiki zao?
Na hapa tu ujasiri, wapambane, wakitongozwa usikatae. Ex wa rafiki yako akiwa na hela mkubalie.
Kama ana hela.
Au unamwacha.
Kwa hiyo umependa hela au nani?
Hem rudia, unasema muulize.
Kama alivyosema, amesema hivi, kama ex wa rafiki yake ana hela, ni ukamuuliza hivi, anasema atakuwa naye.
Ana hela.
Kwa mfano, je, hana hela, atakuwa naye au hatakuwa naye? Amesema hatakuwa naye.
Yeah.
Kwa hiyo atakuwa amependa hela, amempenda kimapenzi.
Nimependa hela, nimpenda kimapenzi nani? Nimependa hela. Kwa mapenzi ya kweli ni hela.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata mimi nikiwa na hela sasa hivi fresh.
Fresh. Ila kama huna hela nakubwaga.
Bana, Watanzania naombeni mnikopeshe tu hela. Naombeni mnikopeshe hela kwa sababu Aika akakwambia hivi yeye anampenda mwanaume mwenye hela, haijalishi awe ni ex wa rafiki yake au vipi. Neno moja la mwisho, unawaambia nini watu ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media? Hebu waelekeze hata basi ofisi yetu iko hapa 1 2 3, ili kuna kesho na kesho kutwa kuna bosi anakuona hapo na yeye yupo single.
Na yuko nawaambia wakaribu machinga, sisi ni wasusi. Kwa hiyo karibuni machinga, tutafika mitindo yote. Ni hivyo tu.
Namba ya simu labda, maana anaweza kaja akaingia sehemu nyingine.
Namba ya simu 06 89 02 01 82. Huyu mbona ananifinya?
Eh bana, kauliza mbona anafinywa? Sasa sijui anafinywa wapi. Sijui unanielewa. Sijui mnanielewa. Mimi sitaki kujua, lakini mimi wanaita Joakim Mushi ama baba zenu kubwa zaidi. Tulikuwa Machinga Complex, tunapiga story na wadada wazuri. Yaani hawa, hii mada inawahusu kwa sababu sasa hivi ndo fashion. Yaani kila mtu unayemgusa anatembea na ex wa rafiki yake. Kuna nini? Eh bana, swala ni lile lile, jambo ni lile lile moja tu. Je, unaweza kutembea na ex wa rafiki yako? Na kama unaweza kwa nini? Kama huwezi pia ni kwa nini? Tuko na madam hapa, tutapiga naye story, kaja kufanyia ususi, anarekebishwa kichwa, lakini ye mwenyewe ana vitu vingi vya kuongea. Madam, habari?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Selphix Media, angependa kukujua kwa majina, anakuita nani?
Naitwa G.
G. Okay. Nadhani umesikia mada yangu ama umesikia challenge yangu.
Ndiyo.
Wewe unahisi ni kwa nini vijana wengi sasa hivi wa kike wa kiume wanapenda sana kushare ma ex? Yaani mtu anajua kabisa huyu alikuwa ni mume wa rafiki yangu, wameachana, lakini na yeye anaenda anakaa mule mule. Hii imekaaje? Na je, unaweza ama huwezi kutembea na ex wa rafiki yako?
Siwezi.
Kwa nini huwezi?
Siwezi kwa
Hizo sababu ndo nazihitaji.
sababu ipo hivi.
Naam.
Yule ametembea na rafiki yangu.
Ndio.
Ni rafiki yangu.
Ndio.
Sio rafiki yangu labda kupapasa rafiki yangu wa damu, maana ana shida, atakuja na shida najua.
Sure. Sure. Sure.
Alafu namfahamu mwanaume, awe ana pesa au haina pesa, I don't know.
Sure. Okay.
Kwa hiyo watakapokuwa wameachana, mimi sitaki kujua wameachana kwa sababu gani.
Okay.
Siwezi tena kwenda nikatembee naye.
Okay.
Kwa nini nitembee naye?
Kwa sababu sio kwamba wanaume wameisha, kuna wanaume wengine.
Okay.
Ina maana hata mimi naweza nikapata mwenzangu nikawa naye mimi, yani haifai tu na siwezi kwenda kutembea naye.
Okay.
Na maana kama wameachana, rafiki yangu umeachana na mpenzi wako, basi fuata maisha mengine, atapata mpenzi mwingine na mimi nitakuwa na mwanaume wangu mwingine. Kwa hiyo siwezi kutoka hapa nikatembee naye, hapana, siwezi.
Okay. Unawaambiaje sasa vijana ambao wao ni kama yani kama mchezo, ni kama fasheni?
Waache. Afu ni kitu kibaya. Sio kwa mwanaume wala sio kwa mwanamke. Kwa sababu kuna leo na kesho.
Okay. Okay.
Huyu kaachana na mpenzi wake, huwezi jua sababu mbili wameachana kwa sababu gani.
Sure.
Umeona eh?
Sure.
Lakini kwa nini tena wewe unajua ni rafiki yangu, unatoka unaenda kutembea naye? Alikuwa ni rafiki au ulikuwa una enjoy?
Okay.
Na unafuata nini? Ndio yale madhaifu, matokeo ya mwisho unakuja sio hatuchukulii maradhi tu ya ukimwi, hata UTI pia ni maradhi.
Okay.
Sijui umenielewa eh? Kwa sababu yule alikuwa anatembea, alikuwa na sex naye, sio kwamba ata sex naye ni kwa kondo, kwa sababu ni mpenzi wake.
Sahi, sahi. Sure.
Anakuja kwako unaanzisha mahusiano, ata sex na wewe kwa kondo, si hapana.
Yeah.
Ata sex na wewe hivyo. Kwa hiyo huwezi jua wao wameachana na nini. Kwa hiyo vijana wengi unaweza kukuta ndio hayo mambo wanakuja wanapata maambukizi hata UTI vitu gani.
Okay.
Umenielewa eh?
Okay.
Kwa sababu ya ulimbukeni kama huo.
Sahi.
Yule rafiki yako ana mpenzi wake, unamjua, unamfahamu, fanya heshima. Wameachana, fahamu naye, wewe achana naye, wewe ndiye na rafiki yako rafiki, maana kuna shida, umeumwa, rafiki yako tayari ushatembea na bwana wake, hauna msaada. Afu sehemu hiyo ndio mpo yeye na rafiki yako, itakuwaje? Atakusaidia?
Okay.
Haiwezekani.
Okay.
Kwa hiyo si kwa mabinti wala si kwa wavulana. Wanafoji, yani wanatakiwa kwanza watumie akili.
Okay.
Natembea na huyu afu natoka na huyu. Afu mwanaume anajaribu. Hasa mimi nadili na wanawake. Mwanaume anajaribu.
Okay. Okay.
Umeona?
Yeah.
Siwezi sana kumlaumu mwanaume. Namlaumu mwanamke kwa sababu mwanaume anajaribu. Sijui umenielewa eh?
Okay. Yeah, nakuelewa.
Anakuja huyu ni mpenzi wake afu anajua wewe ni rafiki yake. Lakini atatoka kule, atazunguruka, atataka kuja kukupima. Kwa kama wewe akili yako haisensi, lazima utaingirika 18.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa kutumia akili. Ni hivyo tu.
Au sio? Kwa hiyo huwezi kabisa kushare ex.
Siwezi, siwezi, siwezi.
Kabisa.
Yaani siwezi.
Ikitokea sasa shemeji akatembea na rafiki yako, yani mme wako akatembea na rafiki yako wa kike.
Shemeji yupi? Ndio hiyo hiyo ninayosema kwamba ni kutumia akili, maana mwanaume anajaribu.
Okay.
Akitembea tembea naye nikifahamu, nimefahamu ni rafiki yangu, siwezi kuweza kuvunja urafiki kwa muda huo kwa sababu siwezi jua ni mwanamke au ni mwanaume ndo aloenda kumshawishi pale.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Na pia nitamchunguza rafiki yangu ni kwa sababu gani amefanya hichi kitu, ikiwa anajua mume wangu au anajua mpenzi wangu na nimemfahamisha, ikiwa anajua majaribu ya wanaume yakoje na amekubalije.
Okay. Okay. Okay.
Ni kama Adamu na Hawa.
Sure, sure. Eh bana, dada G kaongea vizuri sana pia yeye mwenyewe asupport, yeye mwenyewe hapendi, lakini simalizani na dada G, bado kuna dada mzuri ambaye yeye ndo anamlemba dada G. Dada, mambo
Poa.
mzima? Pole na kazi kwanza. Ila Mungu kwa kujalia leo umeokota, au sio?
Alhamdulillah.
Yeah, hapo nimefurahi sana kusikia alhamdulillah. Vipi kwa upande wako imekaaje? Je, unaweza kutembea na mume wa rafiki yako?
Hapana.
Ongea ukweli bana, ongea ukweli kama ana mahela ana manini. Kweli utamwacha hivi hivi?
Shida sio pesa.
Shida nini?
Kikubwa ni kwamba zinazowapeleka walio wengi ni tamaa, lakini pia inategemeana na wewe umetoka katika mazingira gani au umelelewa katika misingi gani.
Mhm. Okay. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba akija shemeji hapa wa dada G kakuelewa, wewe huwezi kumkubalia
Siwezi kumkubalia.
hata yake kibunda.
Cha kwanza, yani pesa kwangu sio shida, kwa sababu nasimama hapa masaa 6 masaa 7 natafuta pesa zangu mwenyewe.
Okay. Okay. Kaja sasa kigogo bana, sitaki usimame, nahitaji tu ulale, unywe juisi, unywe maziwa.
Hapana kulala. Cha kwanza kabisa nikiwa na mwanaume ambaye kanikuta na kazi, akaniambia niache kazi, tunaachana.
Ehe. Mhm. Mhm. Hata kama anakupa kila kitu.
Hata kama ananipa kila kitu, kuna kesho na kesho kutwa kafariki, inakuwaje?
Dau, au sio? Sasa anakuachia hela.
Hapana.
Au sio? Kwa hiyo unawaambiaje vijana ambao wao ni kama fashion, yani kwamba kudate na ex wa rafiki yake ni kitu cha kawaida, kwamba ni fashion.
Kila mtu na mtazamo wake, ila kwa ushauri tu sio vizuri, kwa sababu mimi na mpenzi wangu nimekutambulisha huyu ni shemeji yako, na wewe una mtu wako umenitambulisha, bwana huyu ni hivi, na ninajua.
Okay. Mhm. Mm. Okay. Mhm. Okay. Okay.
Sasa yani unapata ujasiri huo upi?
Waswahili si wanakuambia kizuri kula na ndugu yako. Eh?
Hakika.
Eti dada G, kizuri sikula na ndugu yo.
Hamna kizuri chakula na nduguyo.
Kwa hiyo unawakataa wahenga.
Ukitaka kula kizuri na nduguyo, wahenga walichokuwa nakifanya kwenye chungu wanatoa paja la kuku, sio kushare mapenzi.
Ehe. Eh bana, kumbe wahenga walikuwa wanatuambia kula vizuri ni paja la kuku.
Walikuwa hapana, anakuambia kizuri kula na nduguyo, wakati huo ametoa kikaango cha chungu, kuku ule ananukia wa kienyeji kapikwa mle, anakutolea hivi.
Ehe. Ehe. Ehe.
Anakutolea kidari kimetengenezwa paja liko pale. Ndio anakwambia kizuri kula na nduguyo, kaja mgeni wake.
Okay.
Sio kizuri kula na nduguyo kushia mapenzi, hapana.
Au sio? Kwa hiyo tunapinga kabisa.
Hamna. Hivi kwanza unapata ujasiri gani unafika chumbani? Haya, ndo anazima taa unafanya nini? Maana ninapofika Hapana.
Mapenzi si hisia. Mpaka mmetoka huko tayari mmeshakubaliana.
Siwezi pata hisia, ndio maana nikakwambia hizo ni tamaa.
Nikuulize swali. Ushawahi kuchepuka hata siku moja kwenye mahusiano yako?
Sijawahi. Sijawahi na hata sifikirii, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi mume wangu huu mwaka wa 15 niko naye. Na simu yangu anatembea nayo, naweza nikamwacha akashinda nayo kuanzia leo mpaka kesho yake, kesho yake, na hajawahi kuta hata message.
Daji, muogope Mungu.
Nakwambia
Simu anaweza akatembea nayo?
Anayo saizi, yuko pale. Anayo simu yangu mimi, anayo. Ya kwake anayo na ya kwangu anayo.
Bana, mapenzi ndo haya, mapenzi ndo haya. Je.
Siwezi kumwazia.
Okay.
Sikia nikwambie, kwenye mahusiano iko hivi.
Naam.
Roho ya kwako umempenda usimfikirie, ukitaka kumlabata usimchunguze. Ukishamchunguza atakuumiza akili. Kwa hiyo simu yangu anakuwa nayo, mimi najiamini, mimi namuamini. Asipojiaminisha yeye ni yeye kule, lakini naamini hawezi fanya mbele ya macho yangu.
Ila wanaume umesema wanajaribu wanaume. Hujai kusikia hata tetesi?
Ndio hivyo, wanajaribu. Ndio maana nimekwambia kabisa wanaume wana majaribu. Unayekuja kujaribiwa ni wewe mtoto wa kike. Kwa nini hakujaribu? Kwa nini usitafute wa kwako? Wanaume hawajaisha bado. Kuna Katoro huko Geita unaenda.
Hapo hapo Katoro huyu hapa. Buba Sylvester GSM Katoro huyu hapa. Ungoki?
Hapana.
Ungoki?
Siwezi maisha.
Bana tumwangalie Daji.
Yaani tena nitazame vizuri.
Sylvester.
Maisha siwezi. Ndio hizo tamaa za hela.
Katoro huyu hapa. Katoro Geita.
Siwezi. Nikwambie kitu.
Private jet, private jet.
Ngoja nikwambie. Mimi wangu kuna labda tu yani tena utakuwa sijui nimefanyeje. Mimi wangu kuna kipindi alipata misukosuko.
Yeah.
Sawa eh? Alipata misukosuko afu mimi nikasimama kazi kidogo.
Sure. Sure.
Tuliumba watoto tukawapeleka ada na nini na nini.
Yeah.
Mimi nilijaribishiwa na bosi wangu. So sasa tena nani bosi wangu ana pesa tu vizuri. Nilienda nikamkuta nikamwambia anikopeshe atanikata kwenye mshahara. Umenielewa eh? Hakutaka kunikopesha, akaanza kunitumia meseji za ajabu ajabu kwa kipindi hicho. Sijui unanielewa? Baada ya siku ya kwanza nimeenda kazini, siku ya pili jioni ananiambia akanileta na usafiri. Sio akaniambia, nikapanda gari yake akanileta mpaka nyumbani. Baadaye asubuhi akaniambia tukutane benki. Tunaenda benki akatoa pesa milioni 6 akanipa. Mimi siku 6 nilichukua pesa kwa sababu nilikuwa na shida zangu. Baada ya hapo kesho yake nilipoenda kazini alikuta mle ndani. Akaniongeresha, baadaye akanitumia message kwenye lunch tukutane, nikamwambia sawa. Ni umefika muda mimi sikwenda. Akanitumia message, unajua nimekupa hela kwa sababu gani? Sijui nini. Akanisumbua sumbua. Nilimkuta ofisini kakaa. Nikamwambia nilikuwa na shida na pesa, sikuwa na shida na utu wako. Kwa hiyo unaweza ukakata mshahara wangu. Kwa kama kuingilika kwa kipindi kile mimi misukosuko na mume wangu, ningeingilika pia kuja mume wangu nikamwambia pesa hii hapa, lakini bosi wangu alitaka 1 2 3. Pesa hii hapa tutarudisha. Kwa hiyo nilivyomaliza kukata mshahara nikaacha kazi pale, sipo tena.
Mabosi popote mlipo, mabosi jamani, tuache hizo tabia mabosi, sijui mnanielewa. Yaani mtu auze utu wake kwa sababu tu ya fedha, lakini G dada G hapa kakuelekeza vizuri, kakwambia japokuwa alipewa pesa lakini alisimamia msimamo wake. Vipi wewe ambaye unatembea na ex wa rafiki yako, umeonyeshwa hela hizo hapa, je, utaziacha? Lakini kubwa zaidi, habari ya mjini ni GSM wa Geita, Katoro Sylvester, ndo habari ya mjini. Wadada wengi sana mjini hawaonekani, kumbe wapo Geita. Mimi wananiita Joakim Mushi ama baba zenu. Kubwa zaidi, tuko hapa Machinga Complex, napiga story na kina dada, napiga story na kina mama kwa sababu hii mada inawahusu. Ni kwa nini sasa hivi imekuwa ni kama fashion, imekuwa kama ni mtindo, yani mtu kutembea na mume wa rafiki yake ama mtu kutembea na mke wa rafiki yake imekuwa ni kama jambo la kawaida. Hadi wakati mwingine, Mungu awabariki na muwe mna siku njema. Ni hayo tu. Bye bye.